Hitaji, tuliangalia hitaji katika umisheni. Baada ya kuangalia msingi na maana ya umisheni, sasa tuliangalia hitaji. Hasa hitaji, Biblia inasema katika andiko letu, Bwana akawaona kama kondoo wasio na mchungaji, desperate people, watu waliokata tamaa, watu waliovunjika moyo. Na alipoona makutano, mstari wa 36, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Hii ndiyo hali ya dunia. Kwa hiyo la kwanza kabisa, ukubwa wa hitaji. Ukubwa wa hitaji, ukubwa wa hitaji nimeusema. Ukubwa wa hitaji, tunaangalia takwimu za dunia. Sasa nimesema mara kadhaa, mpaka sasa dunia ina watu bilioni 8 milioni 45 laki 3 na 11 na 447 mpaka Januari. Mpaka Januari takwimu hizo tumeretrieve, nimezipokea tarehe 9 Januari. Sasa hivi zimeongezeka. Kuna watu ambao wanaangalia kila siku wanazaliwa wangapi, baada ya kuzaliwa wanakufa wangapi, na wanaoendelea kuishi wangapi kila siku. Lakini pia wanafuatilia kila sekunde wanazaliwa watu wangapi duniani, ili kuona hitaji linaongezeka kila siku. Halafu pia kuna watu wanafuatilia waone wanaozaliwa kiroho ni wangapi. Ni mmoja tu amevunja rekodi kabla hajafa, Yang Cho. Alifikia hatua wanaozaliwa kimwili Korea ni wachache kuliko wanaozaliwa kiroho kwa siku. Kwa hiyo kama angesinge kufa angekaa miaka 20, Korea yote ingeokoka. Umesikia eh? Sasa tunasema kwamba asilimia 33 hawajasikia kabisa, ambao ni zaidi ya bilioni 2. Asilimia 33 nyingine wamesikia kidogo lakini hawajaelewa, nayo ni zaidi ya bilioni 2. Kwa hiyo hizo kwa pamoja ni bilioni 4 point. Umenisikia eh? Halafu asilimia 23 wao ndio wamesikia kikamilifu lakini hawajaamua, na asilimia 11 ndio wamesikia vizuri na wameamua. Kwa hiyo idadi ya watu ambao wamesikia na kumpokea Yesu duniani ni asilimia 11. Wengine wote 66, kati yao 33 hawajasikia kabisa, 33 nyingine wamesikia kidogo, na wote kwa pamoja dogiza. Na Asia ina watu wengi sana, yani karibu bilioni 4.7 wanaishi Asia. Asilimia 17 wanaishi Afrika, ambayo sawa na bilioni 1.3 sasa hivi ya Afrika. Asilimia 10 wanaishi Ulaya, ambayo sawa na milioni 750, na asilimia 8 wanaishi Latin America, Amerika ya Kusini, ambayo sawa na milioni 650 pamoja na nchi za Caribbean. Asilimia 5 wanaishi Marekani, sawa na Milioni 370. Na sehemu zingine. China ina watu bilioni 1.44 na India ina bilioni 1.39. Kwa hiyo nchi hizi mbili ambazo zina giza nene, hali ni mbaya na zina watu wengi. Sasa hali hii inaonyesha hitaji kiulimwengu ni kubwa mno. Tungechambua Afrika, Afrika giza ni kubwa kupita kiasi, kwa maana ya kwamba watu wengi hawajamjua Bwana, kwa sababu hii kaskazini kuanzia pembe ya Afrika unakwenda mpaka Algeria, hizo nchi zote za kaskazini ni giza. Lakini magharibi pia nyingi sana, umizimu mizimu mwingi. Lakini kusini pia hali ni mbaya. South Africa hali ni mbaya. Ukitoa miji hiyo, bado hiyo miji Johannesburg, Durban ni maendeleo tu, lakini kiroho ina hali mbaya. Kwa hiyo nataka tujue kwamba giza ni kubwa. Lakini kama watu wa misheni tunahitaji kuwatazama watu kwa maeneo matano. Maeneo matano. Tunapowatazama watu tuwatazame kwa maeneo matano, in 5 areas. Sawa, eh? Andika. Eneo la kwanza, tuwaangalie watu kama watu waliopotea na Yesu alikuja kuwatafuta. As lost people. Kama watu waliopotea. Luka 19 mstari wa 10. Tuangalie watu kama watu waliopotea. Lakini namba 2, tunatakiwa tuwaone watu si tu wamepotea, bali wanaoteseka na kusetwa. Si tu wamepotea, lakini wanateseka na kusetwa. Matendo 10:30. Matendo 10:30. Magonjwa, mizimu na kila aina. Lakini pia namba 3, tuwaone watu kama watu walio kifungoni, they are bound. Haya ni maeneo nyeti ya kuwaona watu kama watu walio kifungoni, they are bound. Luka 11:12. Vifungo vya dhambi, vifungo vya nguvu za giza, vifungo mbalimbali. Nataka tuwaone watu namna hiyo. Luka 11:12. Lakini 4, tuwatazame watu kimakabila na vikundi mbalimbali, ethnicity. Tuangalie watu kimakabila na kimakundi. Unapoangalia watu kimakabila, ndipo utagundua sasa vitu. Kila kabila lina vitu vyake. Kila kabila, hata hapa Tanzania, kila kabila lina vitu vyake. Kila kabila lina mambo yake. Na katika umisheni tunahitaji kuvunja vitu vyote ambavyo viko kinyume na neno la Mungu. Tuache tu vile vilivyo sawasawa na neno la Mungu. Na hapa ndipo penye changamoto ya umisheni. Contextualization. Unaweza kupitiliza kucontextualize ukacompromise. Yamefanyika makosa kwa baadhi ya nchi za Afrika na hata kwa baadhi ya mikoa yetu hapa Tanzania. Umenisikia eh? Kama ingekuwa tunachambua ningekwambia kwa nini kanisa la Dodoma ni dhaifu. Msijisikie vibaya watu wa Dodoma. Tunafahamu. Kwa nini kanisa la Tabora pia dhaifu? Kwa nini kanisa la Lindi na Mtwara dhaifu? Kwa nini kanisa la Mara dhaifu? Na kwa nini kanisa la Usukumani dhaifu? Usukuma yote.
Sasa kuna makosa mengine yalifanyika mengi wakati wa upandaji wa kanisa, mengine miaka 50 iliyopita. Founding the church, yani founder wa kanisa ni nyeti sana. Mfano mmoja ambao ni Tabora, Dodoma, Lindi, Mtwara, ni hali ya umaskini. Na si masikini nchi, mahali pengine ni mira yao ya kujiona maskini. Ndugu zangu Wanyamwezi mpo? Mimi kwa baba Msukuma, kwa bibi Mnyamwezi. Kwa hiyo nimezaliwa Bukene Mnyamwezini. Kila saa yuko mtu wa Tabora. Very good. Upo eh? Nilipokuwa naongea pale ulikuwepo mama kwa Mwevukie. Nadhani niliongea sana jambo hilo. Nikasema wachungaji wageni watateseka sana bila kuwajua wale watu. Utoaji ni kitu chepesi kule. Utoaji ni kitu chepesi kule. Mores, unaelewa? Lakini hawana hela. Hawalimi mpunga. Hawalimi pamba, sijui mahindi. Hela je? Maana hata awe na ng'ombe 20, lakini bado anakuambia mimi sina kitu chochote. Hata amevuna magunia 100, anasema sina kitu chochote. Poverty mentality. Lindi na Mtwara, nani anatoka Lindi na Mtwara? Watu wa Lindi. Very good. Wewe unatoka sehemu gani? Lindi mjini. Kilwa, hongera baba. Si unaona mazingira eh? Very tough. Lakini kuna nchi yenye rutuba kama Lindi. Nilipozunguka kule, nadhani mnakumbuka mwaka jana nimekuwa huko. Nimeanzia Liwale, nikaja Nachingwea. Nimekaa wiki 3 kwenu, nikaenda Ruangwa. Kila mmoja sina kitu chochote. Kila mmoja masikini. Na unatembea sasa ukanda huo wote mpaka Mozambiki. Hasa jimbo hilo la kati Cabo Delgado. Hawana hela kila mmoja. Unatembea Lindi unawakuta watu saa ngapi? Saa 2 asubuhi, saa 3 wamekaa chini ya mwembe, si ndio? Wanaume wazima, vijana wamekaa chini ya mwembe toka asubuhi mpaka jioni. Likidondoka dafu ndi wanawahiana kwenda kuliokota pecha pecha vijana 20. Toka asubuhi mpaka jioni wamekaa chini. Makanisa mangapi wanakimbia wachungaji kule? Ni moja. Wachungaji wanakimbia. Na ukiwauliza wanasemaje? Ni njaa, hakuna wa kuwatunza. Lakini mahali ambapo mimi nikikaa miezi 6 tu najenga nyumba kubwa. Unafyeka tu hivi maeneo mengine hulimi, unaanza kupanda nini? Mahindi yanaota. Lakini watu toka asubuhi, vijana mpaka jioni wako chini ya mwembe wamekaa. Sio mwembe mmoja, ukitembea tena kilomita 2 unakuta umekaa wanaume, kilomita umekuta umekaa asubuhi mpaka jioni wanaongea. Sasa mchungaji na yeye unakuta amekaa kama wao, washirika wamekaa kama wao. Maana yake mtu amekwenda hajavunja hii tabia. Unapoanza kanisa ivunje hiyo tabia, Watu waingie kazini. Niliwahi kufungua kanisa kwenye mazingira hayo, eneo fulani kule Iringa. Kwa kuwa tunarusha mtandaoni sitasema eneo gani. Yaani watu katika kile kijiji walikuwa waajabu. Walevi wanakunywa ulanzi. Yaani wananywesha mpaka mtoto yuko mgongoni, bebela unywage be. Wanakapa huku mgongoni. Wanakuja kanisani hawana mbeleko ya kubebea mtoto. Wameshika mkononi. Ndiyo yako huko, si ndio? Maeneo mengi yako iwe huelewi, ndiyo mazingira yapo. Mwaka wa kwanza nikalima mimi na mke wangu. Walipoona nimevuna mahindi, wote wenye njaa wakawa wanakuja kuomba msaada kwa mchungaji. Nikawa nawagawia, huyu debe moja, huyu debe mbili. Mwaka wa kwanza nililisha washirika wangu wote. Kuna siku walinichekesha. Walinichekesha siku moja. Tumelima bustani pale Meti pale, mke wangu alikuwa anafundisha pale Meti Sekondari. Mheshimiwa Mungai ni marehemu alitupa secondment. Nikashangaa. Tumelima bustani saa 12 tukakuta washirika wa mama watano wamo kwenye bustani ya mchungaji wanachuma mboga. Wakawa wanamwambia mama mchungaji lisha komaa, wanampa taarifa zilisha komaa mama. Wanachuma. Tukamwambia Mungu awabariki, mmemaliza kuchuma, endeleeni kuchuma. Tukawatia moyo wakaendelea kuchuma mboga. Sasa ninapokuambia nimefanya umisheni, wengine anakimbia. Nimemaliza hiyo. Nikawatengeneza kiroho wakakaa sawa. Kwenye maeneo kama hayo, tengeneze kiroho, tengeneza na akili. Ukitengeneza kiroho tu utajaa watakatifu wajinga. And it's very serious to have foolish saints. Watakatifu lakini wajinga. Mungu awabariki. Mwaka uliokuja nikatafuta bwana shamba, alikuweko, nikampa siku 7, nikamwambia hubiri kilimo na nyanya na kila kitu, usiseme mambo ya kuokoka wala nini. Nilishamaliza. Piga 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 piga. Alipomaliza nikamwambia sasa kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani kila mmoja wao amemaliza eka 2. Ambaye hajamaliza anatoka kanisani. Lakini sasa sikiliza, wengine hamuelewi. Nilishawatengeneza kwanza. Wewe fikiria, nilishawatengeneza, nimewalisha mwaka mzima, nani atanikimbia? Huwainuki tu kienyeji, watakukimbia kweli. Hebu nenda kafanya, utakiona cha moto. Lazima kwanza unaweka msingi kiasi ambacho we mtoto uliyemzaa, kwani ukimchapa huwa anakimbilia porini? Anakimbilia kwa mama. Ndio huyo huyo wa kuchapa anakimbilia ndani. Ukimwambia chukua na andazi ule, anakuja huko anafanya hivi, anapokea andazi. Hayo unamweka sawa, alafu tandika kweli kweli, hatoki. Akuingie moyoni mwako, akuweke ndi. Ukiona sasa umejaa sawa sawa, hakuna mwingine wa kuingia humo, chapa sasa. Na chapa bado libichi libichi. Hayo tulichapa kazi jamani, amina. Amen. Na walikuwa wengi hawajazoea kulima, nikawagawa makundi. Ninyi watano mtalima pamoja, ninyi sita mtalima pamoja. Na mimi na mzee wangu wa kanisa nikawa nazungukia kila shamba kuangalia wamepandaje, wamefanyaje. Walipopanda vibaya nawaambia rekebisha hapa, walipolima vibaya nawaambia rekebisha hapa. Nimefanya kazi hiyo. Sasa wewe misheni, wewe ukienda ukae tu anze kupiga suti wakati watu wanakula simbilisi, utafika?
Nakwambia mwaka ule walivuna mahindi, wakanunua mabaisikeli, wakawa wa kwanza kuwa na vioski vya kuuza soda na kila kitu pale duka pale kijijini. Nakwambia ndipo wakaanza sasa kule.
Unafunikwa na upako, na wewe mhubiri unafunikwa na upako. Hata unaongea peke yako, unaomba peke yako, unafunikwa na upako. Sasa nisikilize niwaambie, tunaweza kusoma chuo kimoja, tukawa na degree moja, tukawa na masters moja, tukawa na PhD moja. Kinacholeta tofauti shambani ni upako. Kinacholeta tofauti ni upako. Kinacholeta tofauti ni upako. Kinacholeta tofauti ni upako. Shule zetu ni nzuri, sina tatizo nazo, maana curriculum ya global is excellent. Kinachosababisha tofauti ni upako, anointing, ambayo hiyo ni juu yako, ni juu yako kutafuta upako. Na upako una gharama, na upako unahitaji, lazima mbegu ife ndipo ioze, ndipo izae. Na waaga watu wa umisheni, pokeeni upako. Umisheni huwezi kufanya bila upako. Huwezi kuendesha idara bila upako. Mkurugenzi, hebu tafuta upako ukaongea na watu wako, maana unaposimama kuongea na hiyo conference yako umejaa upako, yani unawatokea kama Yohana Mbatizaji. Ninaanza conference ya watu wangu wa umisheni, halafu unakaa kwanza mlimani siku 5 kavu, unakuja kuwatokea kama dubu aliyetorokwa na kondoo. Yani dakika moja watu chini wote wanajaa nguvu.
Sio unahubiri mijitu, utafikiri unahubiri misukule, yanakuangalia tu. Hata kanisa huwa na wageuka, nikiona kunataka kupoa na wageukaga, na wageuka mpaka mke wangu ananisahau kidogo. Sasa najichimbia, sitoki, nakuja kutoka hapo. Yani nakwambia kama nyati aliyejeruhiwa. Yani ukifanya, yani kabla hujaanza kuongea, ukisema tu wapendwa hamjambo, pepo nte. Wapendwa mmelalaje, pepo nta. Unasema leo mtakiona cha moto, maana natoka kuongea na Bwana. Na Bwana akasema kama watu wangu hawatakaa katika baraza yangu, hawawezi kuwasikizisha watu wangu. Tunalalamika watu hawatoi. Sikiliza, huna upako rafiki. Tafuta upako watatoa. Tafuta upako watatoa. Tafuta upako watatoa. Acha siasa, tafuta upako. Tafuta upako nakwambia. Tafuta upako nakwambia. Tafuta upako. Tafuta upako nakwambia. Tafuta upako utaniambia. Tafuta upako utaniambia. Tafuta upako. Hata unakwenda kuongea na baba askofu, unakwenda una siku 3 kavu, umeelewa? Ukiingia tu kwenye ofisi yake, hali ya hewa inabadilika, anaanza kusikia kunena kwa lugha, anaanza kusikia kunena kwa lugha. Nakwambia kila jambo lako litapita. Unakwenda kichwa kichwa kama muuza vitumbua. Kaa kwako. Pokeeni upako. Wanawake upako, wanaume upako, watu wa Mungu upako, upako. Angalia kwa Daudi alipoona vita ni ngumu sana ya Sauli, akaenda kwa Samueli, kwa Samueli. Njoo hapa mama, nikusumbue. Nani kijana kijana nimsumbue? Njoo wewe bwana, nisumbue vijana vijana. Namaliza mwanangu. Akaenda kwa Samueli. Alipofika kwa Samueli akamweleza, akasema kitu siwezi mimi kama Samueli, inataka upako, twende na Yosi. Akampeleka na Yosi. Unafanya ninavyofanya, achia kasuruali kako kachafuke kwa jina la Yesu. Walipofika hapo wakaanza kuomba, anataka upako uje juu ya Daudi ili aweze kupambana na vita. Wakati wanaomba, Sauli akatuma jeshi la kwanza. Lilipofika pale likakamatwa. Lilipokamatwa, Daudi na Samueli hawahusiki nalo, wanaacha wao, wanaendelea na kazi moja. Sauli akatuma jeshi la pili likakamatwa, Daudi hahusiki nao, yeye anaendelea na upako. Jeshi la tatu likakamatwa, Daudi hahusiki nao. Jeshi la nne ni Sauli mwenyewe, akaja akakamatwa. Alipokamatwa, vita
Havikamalizika. Nataka nikwambie, upako utakukamatia adui zako, upako utafanya wasiokutaka wakutafute. Upako sio maneno, upako. TAG ni kanisa la wenye upako. Pokeeni upako, sio mandazi ya upako. Pokea upako, sio vitambaa vya upako. Pokea upako, sio mafuta ya upako. Pokea upako unapoondoka, pokea upako. Jesus, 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 pokea upako. Jesus. Wale wanaotaka upako, kimbia mara moja Njombe. Sio utani, namaliza, namaliza bibi. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Jesus. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Dakika ya mwisho ya kupokea upako, dakika ya mwisho ya kupokea upako, dakika ya mwisho ya kupokea upako. Fumba macho yako, tupeane nafasi wengine. Wewe kama unarudi nyuma ili tusibanane, rudi nyuma, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma, kila moja hatua moja kutoka kwa mwenzake. Kuwe na hatua kutoka kwa mwenzako, kuwe na hatua ili nipite kwa dakika moja supersonic katika jina la Yesu. Inua mikono juu sasa. Kama ulijazwa zamani, Roho akakuacha, sasa unakwenda kupokea upako. Upako. Umisheni bila upako hauendi kuhubiri bila upako, hauendi maombi bila upako, hauendi kufundisha bila upako, hauendi, hauendi. Jesus, Jesus, inua mikono juu, inua mikono juu, na uje kwa kumaanisha, uje kwa kumaanisha. Funika macho, funika macho, inua mikono juu, inua mikono juu. Sema pamoja nami maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimechoka kuishi bila upako, nimechoka kubahatisha, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kuhangaika, nimechoka kuishiwa maombi, nimechoka kusahau ibada, nimechoka. Yesu, njoo, nataka upako, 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 upako. Sema upako, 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 upako kila moja, upako kila moja, upako, cha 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 cha, upako, upako, upako. Mbona siwaoni? Upako vijana, yo yo, upako, upako vijana, upako. Umebaki wewe, upako mwanangu, anointing, anointing, anointing maheri, anointing. Pokea upako, pokea upako, upako, cha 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 cha, rakabarababa. Pokea upako, upako kila moja, upako, upako mwanangu, upako. Bila upako huwezi Mamluku, huwezi Madagaskar bila upako. Upako, upako, upako baba, upako rafiki yangu, upako rafiki. Mamluku, Mamluku, Chunya haiwezekani bila upako, Chunya haiwezekani. Mamluku, Mwanza haiwezekani bila upako. Upako baba, upako. Nikikugusa pokea, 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 pokea. Fumba macho, pokea upako. Bado wewe hujajazwa, pokea upako. Bado wengi hawajajazwa, wengi wananena kwa mazoea, wengi wananena kwa mazoea, wengi wamepoteza roho, wengi wananena kwa mazoea, wengi wananena kwa mazoea. Haya, kwa jina la Yesu, pokea upako kwa jina la Yesu. We bado baba, usinene kwa mazoea rafiki. Wengi wananena kwa mazoea yakabarima, wengi wananena kwa mazoea. Usinene kwa mazoea, pokea upako, pokea upako mama, Usinene kwa mazoea bado, bado binti unanena kwa mazoea. Pokea upako leo, pokea upako kijana, bado una roho. Wengi hawajajazwa, wengi hawajajazwa. Mbona binti bado umepoteza nguvu? Wengi hawajajazwa na wewe bado. Binti pokea nguvu, na wewe hujajazwa. Wengi hawajajazwa jamani, wengi hawajajazwa. Rekarabaleba, lekarabaleba, pokea upako, upako, upako leo. Bado mama, ondoa ustaarabu. Bado kijana, hujajazwa kabisa. Wengi hawajajazwa. Pokea, pokea fire, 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 fire. Endelea bado, bado binti, bado hamna roho. Wengi hawajajazwa jamani, wanawake wengi hamjajazwa. Mbona mama hujajazwa? Pokea upako binti, upako mwanangu, bado. Yakabareba, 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 yakarabareba, yakaramsaidia aende chini, mwache tu aende chini, mwachie, ana nguvu nyingi. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bado, bado kijana, bado, bado. Yakaraba lapa mama, katika jina la Yesu kijana, bado, bado baba, bado, bado, bado. Wengi mbona, wengi mbona hawajajazwa? Fumuka, mbona wengi hawajajazwa? Pokea upako mwanangu, bado. Usinene kwa mazoea, usinene kwa mazoea. Pokea original, original binti, bado, bado mwanangu, bado, bado mwanangu, huna roho. Pokea nguvu binti, bado huna roho, huna roho. Shetani ondoka, shetani mwachie huyu binti. Haya mwachie, haya mwachie, haya mwachie kwa jina la Yesu. Mwache aende chini, mwachie yakabareba katika jina la Yesu. Haya, ewe mwana wa laana, nakubomoa leo, nakubomoa leo, nakubomoa leo, nakubomoa leo katika jina la Yesu. Mbona bado endelea, mbona bado wengi, mbona bado mwanangu, mbona bado, mbona wengi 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 bado, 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 mbona unaangalia tu? Pokea upako, pokea upako, upako bado. Wengi hawajajazwa na wewe hujajazwa, unaangalia angalia tu, utakufa dhambini na wewe bado. Acheni usugu wa umama uchungaji, acheni usugu wa uchungaji, acheni usugu. Ukitoka bila upako, na ninyi mlioko huko nyuma mnaomba kistaarabu, hamutafika ninyi wachungaji, nyinyi hamutafika. Funguka, funguka, inua mikono, sema kwa sauti, vunja upinzani. Kuna upinzani juu yako, vunja huo upinzani kwa jina la Yesu. Majini toka, roho ya giza toka, mizimu toka, nguvu za giza toka, toka. Imeanza, geuka uwe mtoto mdogo, acha uofisa, acha ubosi wewe. Karakalira mama yakababa, pokea asante, pokea nguvu nyingi, pokea Elieshi, pokea, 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 pokea. Jakabareba, jakarabareba, ya we fire rakabaretareraba yakabareba yalelaba yapababa yapababa. Rabu wewe,